Noma. Asante sana Ashim Pwelezo ananiambia.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Lakini ninachosema mimi ni kwamba kuna watu walikuwa wanajipambanua ni watu wazuri, yani wao ni wema sana na nini, wanavaa mkanda mpaka tumboni, kumbe ni majambazi wa kufa. Umeelewa? Sasa tusiwe hivyo. Yaani nchi hii katika kumsaidia Mheshimiwa Rais, kama mtu alikuwa ni jambazi ashughulikiwe tu. Whether ni waziri, ni katibu mkuu, ni mkurugenzi, ni nani, kwa ili hizi kero za wananchi hizi zipungue, kwa sababu nchi hii tukienda kuiendesha kama tuliowazoea huko nyuma kwamba huyu ni msiba bwana, cheka huyo namjua, haiwezi kwenda. Hii nchi ni kubwa sana, ni nchi kubwa mno. Kilomita za mraba za Tanzania ni Kenya, Rwanda, Uganda. Wewe fikiria kutoka kule Kigoma mpaka uende Mara kule, uende Ruvuma, sijui uende Dodoma, sijui ni nchi kubwa sana. Sasa ili watu waende lazima wapelekwe kijeshi tu. Na mimi kama ukweli kwenye maeneo kama haya ambayo yanalalamikiwa humu, labda tuwe tunaweka na wanajeshi kabisa, sababu wanajeshi bado ni wema sana. Yaani sehemu ambazo kuna maukiritimba humu waweke wanajeshi. Wanajeshi utaendaje kumconvince kwamba mimi nataka kupiga hela hii hapa? Utaanzia wapi? Tena wao wanavaa combat kabisa. Nchi ilikuwa watu wamezoea tu kupiga piga. Ilikuwa ni ajabu. Sasa tumempata rais ambaye yeye hachekicheki, kwa sababu pale watu walikuwa wanaenda tu Ikulu kunywa juisi pale. Haya mambo hayapo tena. Sasa kama rais anakesha anasoma mafaili ili mambo yaende, wewe waziri utaenda kunywa juisi? Lakini kuna baadhi ya viongozi bado kazi yao wanakunywa kahawa tu. Ana secretary lete kahawa hapo. Bado wako namna hiyo. Nchi hii ilikuwa na matatizo mengi sana. Inawezekana msijue. Mimi nakwambia, mimi huwa napenda kwenda site. Ndio maana nimewatolea mfano wa mtoto kaungua mwili mzima. Yule mama mpaka nilimuuliza, wewe ilikuwaje mwanao mpaka akaungua mwili mzima akawa mwekundu? Mimi nilikuwa nafua nje, mdogo wake anamnywesha uji pale. Kajikuta yani mwili mzima ni mwekundu. Lakini kwa mujibu wa sheria miaka 5, mtoto miaka 5, mzee na mama mjamzito wanatibiwa bure. Lakini katika wale madaktari 10 kuna kenge mle anakuwemo mle. Atasema bana hela. So mimi mwenyewe mama yangu mzazi kabla hajafariki iliwahi kunikuta hii. Mama na miaka 87 anakwenda hospitali ya mkoa Mara pale, amekaa karibu masaa mawili yuko mapokezi. Baada ya wiki mamangu akafariki. Sasa ni vitu vya hovyo sana. Yaani miaka 87 ni mtu mzee kabisa kabisa. Wewe fikiria mimi ndo mtoto wake wa mwisho na mimi naelekea kwenye utu uzima. 87 anakaa masaa mawili mapokezi. Yaani yule daktari anakataa kumpokea mpaka atoe shilingi 20,000. Ndio mimi nasema baadhi ya watendaji wa serikali walikuwa wanapigwa risasi hadharani kabisa, yaani ananyongwa hadharani hivi. Ili mwingine huko aliyoko watasema haki za binadamu sijui nini. Ngoja mimi niwaambie, maendeleo hayaji kwa kuchekeana. Eti sijui daktari kakutwa hapa anafanya ujinga, unamchekea chekea, sijui sheria zinasemaje. Masheria yao yalitungwa na binadamu. Lakini hawa ni wapiga tu, wanyonga tu hawa. Ili nchi hii iende, kwa sababu utaendeshaje nchi kubwa kama hili kwa kuchekacheka? Na wanaanzia kwenye mawaziri. Waziri anawaza tu cheo. Yaani kama hivi ni ukiongea kidogo kuhusu labda wizara fulani, waziri anawaza cheo, cheo, cheo. Hivi wewe unaenda waziri unawaza cheo baada ya kuwaza watu. Sasa kama ni mtu linakwenda huku kushoto, wewe unaenda kulia, piga chini tu ili nchi iende. Kwa sababu wenzetu wazungu wanajadili maendeleo miaka 50 ijayo. Ndicho anachokifanya hata rais wetu. Rais wetu anaandaa Tanzania ya miaka 50 ijayo. Yaani haiwezekani leo Tanzania barabara aliacha Nyerere hiyo hiyo, ndege Nyerere aliondoka nazo yeye kazirudisha, sijui treni ni ile ile ya Mjerumani. Rais Magufuli anatuletea vitu vipya kwa miaka 50 mingine ijayo. SGR ni miaka 50 ijayo. Ndege hizi zitakaa miaka 50 ijayo. Stiegler's Gorge ile itakaa miaka 50 ijayo. Anajaribu kutengeneza Tanzania mpya. Lakini bado kuna watu wanapinga pinga. Umeelewa?
Yaani unamuona Mheshimiwa Rais anafanya ziara mkoani, anaongea na watu, anashuka kwenye magari, anasimamisha magari, anabembeleza. Yaani kuna vitu anavifanya mwenyewe. Yeye ndio DC, yeye ndio. Kwa hiyo hivi vitu maana yake DC aliyoko pale ni shati tu. RC aliyoko pale ni shati tu. Na kuna waziri. Sasa nchi hii mimi naamini Mheshimiwa Rais akimaliza huyu, yani akimaliza muda wake, atafute mtu anayemzidi yeye kwa ukali. Asiturudishe kule kwenye chai na bata. Yaani apatikane mtu ambaye ni mkali zaidi ya yeye tena, ambaye haonei mtu aibu. Mtu akikosea atumbue, aingize ingizo jingine. Watu milioni 55 ni wengi. Hivi katika watu milioni 55 hatuwezi kupata watu 20 tu bora ambao wana uchungu na nchi hii kama alivyo rais mwenyewe sasa. Watu milioni 55. Haya, tumeshampata rais huyu mmoja katika 55, tumebaki milioni 54. Hawezi kupatikana ambao wako kama yeye wakamsaidia Mheshimiwa Rais kusonga mbele. Kwa hiyo swala la kutumbua, waendelee kutumbuliwa tu.
I don't know. Asante sana Ashim Pwelezo ananiambia.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania. PTV Tanzania, yeah man, Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.